When God, he pointed Jonah,
Mungu alipomchagua Yona, akamwambia Yona, nataka nikutume Ninawi kwa ajili ya kitu kimoja,
say, Jonah, I want to send to Nineveh for one thing, to deliver the message to my children.
ukawapatie ujumbe watoto wangu.
Simple.
Ni rahisi tu.
He said, me to enter in that nation,
Akasema, mimi kuingia kwenye lile taifa, kwenye ule mji,
in that city, to talk to these foolish people,
kuongea na wale watu wapumbavu, siwezi.
I cannot. It's better I can have another option.
Ni afadhali niwe na chaguo lingine,
Go somewhere that I can live with peaceful people,
kwenda mahali fulani ili niishi na watu kwa amani, sio wale wengine.
not those people. So Jonah, he was a man like me, me and you.
Kwa hiyo Yona alikuwa ni mtu tu kama mimi, mimi na wewe.
He was fearing God like me and you.
Alikuwa anamwogopa Mungu kama mimi na wewe,
He was disciples like me and you.
na alikuwa mwanafunzi kama mimi na wewe pia.
He said, no, my option is to go to Tarshish.
Akasema hapana, chaguo langu ni kwenda Tarshishi.
It's very simple.
Ni rahisi sana, rahisi sana.
Very simple. But my question, he succeeded in his option.
Lakini swali langu ni kwamba, je, alifanikiwa kwenye chaguo lake?
Praise, he succeeded.
Alifanikiwa?
No.
Hapana.
Why?
Kwa nini?
Out of God option
Nje ya chaguzi la kiungu ni mauti.
is death. All the things that happen to teach upcoming generation that no another option
Yale yote yalitokea ili kufundisha vizazi vijavyo kwamba hakuna chaguzi lingine
out of Jesus.
tofauti na Yesu.
Without me,
Pasipo mimi
nothing you can do.
hamwezi kufanya jambo lolote.
Without Jesus, the plan of the business you have
Pasipo Yesu, mpango wa biashara ulionao hauna maana, hakuna unachoweza kufanya.
is useless. Nothing you can do. That's why you should not allow anything to interrupt your relationship between you and Jesus.
Ndio maana usiruhusu kitu chochote kuingilia mahusiano yako kati ya wewe na Yesu, kwa sababu Yesu ndiye suluhisho
Because Jesus is a solution of anything in your life.
la chochote kwenye maisha yako.
If Jesus is deep in you,
Kama Kristo yupo ndani yako,
whether you have or you don't have, you will live like you have.
iwe unacho au huna, unaishi kama unacho.
Why?
Kwa nini?
Because of the joy.
Kwa sababu kuna furaha.
You can open the Bible,
Unaweza kufungua Biblia
the book of Matthew 12, 9 up to 15.
katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 9 hadi wa 15.
Yes.
Akaondoka huko akaingia katika sinagogi lao. Na tazama, yumo mtu mwenye mkono umepooza. Wakamuuliza wakisema, ni halali kuponya watu siku ya Sabato? Wapate kumshtaki. Akawaambia, ni mtu yupi miongoni mwenu mwenye kondoo mmoja, na yule kondoo ametumbukia shimoni siku ya Sabato, asiyemshika akamwopoa? Je, mtu ni bora kuliko kondoo mara ngapi? Basi ni halali kutenda mema siku ya Sabato. Mstari wa 13. Kisha akamwambia yule mtu, nyosha mkono wako. Akanyoosha, ukapona, ukawa mzima kama wa pili. Lakini wale Mafarisayo wakatoka wakafanya shauri juu yake jinsi ya kumwangamiza.
Do you get it? They were not happy to see somebody being healed.
Hawakufurahia kuona mtu ameponywa.
Meaning, behind those Pharisees,
Maana yake nyuma ya wale Mafarisayo kulikuwa na nani?
there was a who? Eh? Devil.
Kulikuwa na shetani.
Because how can you stop somebody to deliver somebody?
Kwa hiyo unawezaje kumzuia mtu asimkomboe mtu mwingine?
How can you do that?
Unawezaje kufanya hivyo?
Meaning, behind those Pharisees,
Maana yake nyuma ya hao Mafarisayo, si kinyume na Yesu,
not against Jesus, they were against what he's doing.
walikuwa kinyume na kile anachofanya.
They are against what he was doing.
Walikuwa kinyume na kile alichokuwa anafanya.
Why are you healing this person?
Kwa nini unamponya huyu mtu?
Why are you doing it?
Kwa nini unafanya hivyo?
Why are you delivering this person?
Kwa nini unamkomboa huyu mtu?
Because after being delivered, success take what?
Kwa sababu baada ya kukombolewa,
Place.
mafanikio huchukua nafasi.
After what? Deliverance.
Baada ya ukombozi, furaha huchukua nafasi.
Joy take place. Peace take place.
Amani huchukua nafasi.
So meaning, do you think the devil is happy
Kwa hiyo maana yake, je, unadhani shetani anafurahi kukuona wewe ukiponywa, unakombolewa?
to see you being healed, delivered? No.
Hapana.
He cannot be happy.
Hawezi kufurahi.
That's why among the means that is attacked,
Ndio maana kati ya huduma ambazo hushambuliwa zaidi
it's a deliverance ministry.
ni huduma za ukombozi.
Why?
Kwa nini?
Deliverance ministry is helping people to come out from their bondage.
Huduma za ukombozi zinawasaidia watu watoke kwenye vifungo vyao.
We know even the great Man of God, our father in faith, TB Joshua.
Nafikiri tunamfahamu hata mtumishi mkubwa wa Mungu baba yetu katika Bwana TB Joshua.
The battle that he went through.
Vita aliyoipitia.
The battle that what he went through. Because of what?
Vita aliyopitia. Kwa sababu ya nini?
And we are seeing a demon manifesting.
Na tulikuwa tunaona mapepo yakijidhihirisha.
Why are you setting him free? Why?
Kwa nini unamweka huru?
Why? You?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini?
Why? Why are you doing it?
Kwa nini?
Why?
Kwa nini unafanya hivyo?
Why?
Kwa nini?
Leave me alone. Why are you removing?
Niache. Kwa nini?
Look at it. Why are you doing it?
Kwa nini unafanya hivyo?
I will kill you.
Nitakuua.
I will kill you.
Nitakuua.
Meaning, devil is not happy to see us we are joyful.
Kwa hiyo maana yake shetani hapendi kuona tunafurahia.
But
Lakini
no matter how we fight for you,
haijalishi atapambana nawe kiasi gani,
no matter how many times we attack,
haijalishi atakushambulia mara ngapi, mfanye Yesu kuwa suluhisho lako.
make Jesus to be your solution. Not when you are attacked.
Si pale unaposhambuliwa
Say, okay, I went to deliver. Why? How? How? Why? How? Even if I can go there, I cannot get no, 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 no.
hata nikienda pale siwezi kupona. Hapana.
How many times you get sick malaria? Once.
Ni mara ngapi umeumwa malaria? Je, ni mara moja?
Things you were born. How many times?
Tangu ulipozaliwa umeumwa mara ngapi?
Can you count?
Unaweza kuhesabu?
Can you count?
Unaweza kuhesabu?
Sina wakati mwingine ulikuwa unaumwa hata wewe mwenyewe hujijui. Lakini ukiumwa malaria hawaishii hapo. Umetibiwa dawa umekunywa, lakini unaendelea kuuma tu. Wafanyeje? Dawa zinaendelea kutibiwa, shaka baadaye mwezi ujao una nini? Mwezi ujao afanyeje? Lakini mpaka leo you are still simple.
Ni rahisi.
Very simple.
Ni rahisi sana.
So wale mbu akikuuma wewe ukapata malaria, ukatibiwa, ukaenda nyumbani, ukapona. Alafu baadaye tena wakakuuma tena, unasema siendi hospitali. Siendi. Bora nife. Bora nife kabisa, bora nife. Siwezi kwenda kabisa. Sababu hii ni mara ya pili nimeenda hospitali, nimepewa dawa, nimekunywa, nimeambiwa nimepona kabisa, ni kweli, lakini naumwa tena malaria. Siendi. Who could be alive today?
Nani angekuwa hai mpaka leo?
But when they bite you again, say okay, I have somewhere to go.
Lakini wakikuuma tena unasema sawa, na mahali pa kwenda,
Hata mkiniuma mara 20 to the hospital.
naenda hospitali.
Doctor check me. Malaria, okay. Vidawa na kupima, you go back home.
Arudi tena nyumbani.
Umepona. Unakaa miezi miwili, mitatu, wengine mpaka 6. Tena nasikia vibaya. You don't say I cannot go there.
Husemi kwamba siendi.
Solution is hospital.
Suluhisho ni hospitalini.
To Jesus you must do it more.
Kwa Yesu lazima ufanye zaidi.
You must do it more.
Ufanye zaidi.
Because this attack is a spiritual attack.
Kwa sababu hili shambulizi ni shambulio la kiroho.
It's against your destiny.
Liko kinyume na hatima yako.
It's against your life.
Liko kinyume na maisha yako.
So we are better in the things of the flesh,
Kwa hiyo tuko vizuri kwenye mambo ya mwilini, lakini sio vizuri katika mambo ya rohoni.
but not better in the things of the spirit. It's the biggest problem.
Ni tatizo kubwa.
I cannot go.
Siendi.
Why?
Kwa nini?
Because yes, I was delivered.
Jana nilikombolewa, nikalala vizuri.
I sleep well. All this week, all this week, all this year.
Wiki yote hii, mwaka wote huu.
But why this spirit is coming back again?
Lakini kwa nini roho inanijia tena?
I won't go.
Sitaenda.
I won't go.
Sitaenda.
Try
Jaribu
to stop yourself. Maybe kama una kipindupindu kimekupata, umetibiwa, afu kupata tena kipindupindu, afu sema siendi kwa daktari. See what will happen.
uone kitakachotokea.
And all of us, we know the week of kipindupindu, we know, eh?
Na sisi wote tunajua kazi ya kipindupindu. Sisi tunajua Huwa nini kinatokea?
You know what is happening. Wale walioshauri kipindupindu wanafahamu ni shughuli yake ni nini. Still you are going to the hospital.
Bado unaenda hospitali.
So solution, after getting sick, you go to the doctor.
Kwa suluhisho, baada ya kuugua, unaenda kwa daktari.
How about Jesus?
Inakuwaje kwa Yesu?
We must go to him million or billion times.
Lazima tuende mara mamilioni na mara mabilioni.
Even if we just sense that a kind of atmosphere not good spiritual.
Hata tukihisi tu kuna hali ambayo sio nzuri kiroho.
Phone.
Simu.
Sio msumbufu, no.
Hapana.
Because you know the attack of devil, not the attack of malaria.
Kwa sababu najua shambulio la shetani sio shambulio la malaria.
No, no, no.
Hapana.
That is serious. Can shut you down.
Inaweza kukuua.
Can shut you down.
Inaweza kukuua.
It's very important, simple.
Muhimu sana na ni rahisi.
Nikimpigia mtumishi itakuwa kwa kweli vile vile. No. You know there are some things you can handle yourself.
Unajua kuna vitu unaweza kuvikabili mwenyewe.
There are some things you need help.
Kuna vitu unahitaji msaada.
I mean, you may get sick maybe.
Namaanisha unaweza kaugua labda
Any kind of disease.
ugonjwa wa aina yoyote.
You say, okay, let me drink water.
Ukasema sawa, ngoja ninywe maji.
You drink many water.
Ukanywa maji mengi sana.
So you are trying to use the way to fix yourself.
Kwa unatafuta njia za kujiweka sawa peke yako.
Right? You try, you try, you try, you try.
Umejaribu, umejaribu, umejaribu.
You see you are okay.
Ukaona uko sawa.
Okay, good. But there's some disease can come in you.
Lakini kuna ugonjwa unaweza ukakupata.
Now you need help.
Hapo sasa unahitaji msaada.
You need what? A doctor.
Unamhitaji daktari.
That's why they are available for you.
Ndio maana wapo kwa ajili yako.
Not for your spirit.
Sio kwa ajili ya roho yako.
For your flesh.
Kwa ajili ya mwili wako.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Because there are physical disease and spiritual what? Disease.
Kwa sababu kuna magonjwa kimwili na kuna magonjwa kiroho.
And all the things appear in the flesh.
Na vitu vyote hivi hujidhihirisha mwilini.
Praise God, hallelujah. I mean, spiritual disease that appeared in your flesh
Namaanisha ugonjwa wa kiroho ambao hudhihirika katika mwili wako hauwezi kuponywa na madawa ya madaktari.
cannot be healed with the medicine of the doctor. It takes the light of Jesus.
Inahitaji nuru ya Yesu.
But the physical disease that appeared in your flesh,
Lakini ugonjwa ambao umetokea kimwili kabisa katika mwili wako, unahitaji suluhisho la daktari.
there's a solution of doctor, right? When you go there, you get solution.
Ukienda kwa daktari basi unapona.
But when you see no solution, meaning this thing, this thing is a spiritual.
Lakini ukiona unaenda kwa daktari hakuna suluhisho, maana yake hili jambo, jambo hili ni jambo la rohoni.
Unapima ugonjwa haupo. Unarudi nyumbani hoi. Unakwenda hospitali, fanyeje? Lakini unaumwa uko tipi. Hata kutembea huwezi. Daktari, niangalie bwana. Mbona yuko vizuri tu, yuko sawa tu. Ha? I'm just okay. Yaani mimi naumwa niko sawa. Meaning this case is Jesus' case.
Maana yake hii kesi ni swala linalomhusu Yesu mwenyewe.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
So don't obey
Kwa hiyo
when devil is attacking you.
usikubali shetani anapokushambulia.
Don't obey.
Usikubali.
Run to God like the way you are running to the doctor when you get the sick of malaria.
Mkimbilie Mungu kama vile ambavyo unawakimbilia madaktari unapougua mwili wako.
Go.
Nenda.
Praise God.
Msifu Mungu, haleluya.
Continue.
Na Yesu hali akiyajua hayo akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata, akawaponya wote.
Do you get it? He said, do you get it? He said, okay, because they plan to kill me, let me leave this city.
Kwa sababu wamepanga kuniua, ngoja niondoke katika mji huu.
He was going.
Akaondoka.
He said, all the people, all the Jews, they started following him.
Anasema na watu wengi Wayahudi wakaanza kumfuata.
Why?
Kwa nini?
They wanted to be what? Healed.
Walihitaji kuponywa.
Because we have been here years to years.
Tumekuwa hapa miaka kwa miaka, hakuna uponyaji, hakuna ukombozi, hakuna upenyo.
No healing, no deliverance, no breakthrough. So now he came a man from God, and these Pharisees, they are stopping us.
Kwa hiyo sasa ametoka mtu kwa Mungu, na hao Mafarisayo wanatuzuia, wanamzuia asituombee.
They are stopping him. He should not pray for us. Okay.
Sawa.
Christ said, I cannot fight you.
Kristo akasema sitapambana na ninyi, kwa sababu alikuwa ni mtu wa amani, hakutaka kupambana na mtu yeyote.
Because he was a man of peace. He don't want to fight with anybody. I leave your people.
Ninawaacha watu wenu, ninaondoka naenda.
I'm going. Then they look, those Pharisees.
Wakawaangalia wale Mafarisayo,
They don't have power to heal.
hawana nguvu ya kuponya, ni maneno tu ya hadithi.
They just a story. Let us follow this man.
Ngoja tumfuate huyu mtu,
Even if we don't know, we don't believe that it's the Messiah. Let us follow this man.
hata kama tuamini kama ni Masihi, ngoja tumfuate, kwa sababu tunajua kitu kimoja, tumemwona akiponya watu, tumemwona akikomboa watu,
Because we know one thing. We have seen him healing people. We have seen him delivering people. We have seen him setting them free.
akiwaweka watu huru.
Praise God, hallelujah. Most of things is happening now.
Vitu vingi vinatokea sahihi, vinatokea hata sasa.
It's happening now. Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
You may see churches against churches, most religious.
Unaweza kuona makanisa, watu wengi wa dini wanaweza kuambia watu,
Let me tell people, don't go to those prophets.
msiende kwa hao manabii, msiende kwa hao wachungaji,
Don't go to those pastors. Don't go for the apostles.
msiende kwa mitume, ni waongo.
They are fake. Praise hallelujah. This thing happened in those days.
Hivi vitu viliwahi kutokea kipindi cha nyuma,
It's happened in the time of Jesus Christ.
kipindi cha Yesu Kristo.
They stopped them. Why they stopped them?
Kwa nini waliwazuia?
Why they are stopping them?
Kwa nini wanawazuia?
Because they know one thing.
Kwa sababu wanajua kitu kimoja,
They are stopping them to get a breakthrough.
wanawazuia wasipate mpenyo.
If somebody, he wants to worship in the church that God put a leader,
Kama mtu anahitaji kuabudu katika kanisa ambalo Mungu amemweka kiongozi, ataabudu tu.
he will worship. It's a man's heart.
Hilo ni moyo wa mtu, ni chaguo la mtu.
It's a man's choice. A man is not limited.
Mwanadamu hazuiliwi.
That's why a man, he has his personal choice.
Ndio maana mtu ana chaguo lake mwenyewe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Don't go there.
Usiende huko.
No, you people, they are fake.
Hapana. Ninyi watu
So they are flirting to lose what?
Wanaogopa kupoteza kitu gani?
The member. When you lose the member, you lose what?
Washirika. Wakipoteza washirika, unapoteza nini?
The income. The offering.
Poteza kipato, sadaka.
When you lose, I think you know what I'm saying, right? If now 50 people, they went out.
Maana yake hapo watu 50 wakiondoka,
They say, okay, time for offering, time for offering.
tukasema muda wa sadaka sasa.
You know what is going to happen, right?
Unajua kitakachotokea.
It's not going to be like the way those people, they were inside.
Haitakuwa kama ambavyo watu wote wangekuwa ndani.
So they were not afraid because Christ is healing.
Kwa hiyo hawakuwa wanaogopa kwa sababu Kristo anaponya.
No, they were against to lose the offering.
Hapana. Walikuwa wanaogopa kupoteza sadaka.
Praise God. Hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
They were afraid not to lose what? The offering.
Walikuwa wanaogopa kupoteza sadaka.
I said, what's the problem? This person, he went, maybe I have my daughter here, Mama Kitindi, there. God is using him in the way of healing. He's using her in the way of healing.
Mungu anamtumia kuponya.
Me, I'm going there. I want to be healed.
Mimi naenda nataka kuponywa.
You pray for me, I'm healed.
Unaniombea nimepona.
Is it a problem?
Hilo ni tatizo?
It's not a problem. So if you stop me to go, what are you trying to tell me?
Sio tatizo. Ukinizuia nisimwendee, unaniambia nini?
So if I have the, I mean, I have the blind mind,
Nikiwa na ufahamu mzuri, nikipona, nikikuangalia wewe,
when I be healed, and I look at you, so you, I think the devil sent you.
nafikiri wewe shetani ndo amekutuma.
Because now I'm healed.
Kwa sababu mimi nimepona, nimekombolewa.
I'm delivered. So meaning you are happy to see me.
Maana yake ulikuwa unafurahia kuniona nikiendelea kuumwa.
To see me getting sick. Praise God, hallelujah. That's the life is going on now.
Haya ndio maisha yanayoendelea siku hizi.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Who don't like his fellow brother to be healed?
Ni nani asiyependa ndugu yake apone?
Who like to see his children being healed?
Nani asiyependa kuona mwanaye anapona?
So you're wondering.
Kwa hiyo unashangaa.
Okay, you are here preaching.
Wewe uko hapa unahubiri.
Yes, you're preaching the word.
Unahubiri neno.
You can open the book of Psalms, so, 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 so.
Fungua kitabu cha Zaburi.
You know that Jesus is Lord.
Unajua Yesu ni Bwana.
You know, so, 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 so. Okay, amani ya Bwana iwe nanyi, done. And somebody is saying, there will be healing, there will be deliverance.
Na wakati kuna mtu anasema kutakuwa na uponyaji, kutakuwa na ukombozi.
They are going to get healing.
Watu wanaenda kuponywa.
Don't go.
Usiende.
Those are fake.
Wale sio halisi, ni waongo.
But me, I'm seeing.
Lakini mimi nilikuwa naumwa, mimi naumwa.
I'm okay.
Niko sawa sasa.
When I was there with you, when you were preaching there, I was still sick.
Nilipokuwa na wewe, ulipokuwa unanihubiria, nilikuwa bado naumwa.
But when I went out, somebody touched me.
Lakini nilipotoka, kuna mtu alinigusa.
Hey, hey, hey.
Nimepona.
Jesus, he did not come to confuse the church.
Yesu hakuja kulichanganya kanisa.
No, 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 no.
Hapana.
To do the work of his father.
Ni kuifanya kazi ya baba yake.
Right? But Pharisees, I mean, religious.
Lakini Mafarisayo, namaanisha watu wa dini.
When you are saying Pharisees, we mean religious.
Tunapozungumzia Mafarisayo, tunamaanisha watu wa dini.
Religious.
Watu wa dini.
That's why, see the place, what he's saying, 15, what he's saying.
Naye Yesu hali akiyajua hayo akaondoka huko, na watu wengi wakamfuata akawaponya wote.
Do you get it? He said, they followed him, all of them.
Walimfuata watu wote.
Why they follow him?
Kwa nini walimfuata?
They are not hearing the word.
Hawakuwa wanalisikia neno?
They were not going to the church.
Hawakuwa wanaenda kanisani.
They are going to the temple. But why they follow him?
Lakini kwa nini walimfuata?
Healing.
Uponyaji.
Praise God, hallelujah. My dear, I want to tell you, child of God, it's very simple.
Mpendwa, nataka niwaambie wana wa Mungu,
When you're in the church like this,
unapokuwa kwenye kanisa kama hili, unahubiri siku ya kwanza, siku ya tatu,
you are preaching. Day 1, day 3. I mean, day 2, day 3.
siku ya pili, siku ya tatu.
People you are preaching, they are looking at you.
Unapohubiri watu wanakutazama.
But you are hearing somewhere,
Lakini unasikia mahali fulani
somebody, the preacher, is giving people food.
kuna mhubiri
They are eating.
anawapa watu chakula wanakula.
First day, second day.
Siku ya kwanza, siku ya pili.
You know what will happen?
Unajua nini kitatokea?
You took your handbag.
Utabeba kibegi chako,
I will die with angry here.
nitakufa na njaa hapa.
You are not faithful. It's better to see me, I'm not faithful.
Wewe sio mwaminifu, ni bora mnione kwamba mimi sio mwaminifu, ila sio nifie hapa.
But not to die here. I think that's what I'm saying here. Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
So what do I mean?
Namaanisha nini?
I mean, even though We are hearing the word of God,
Namaanisha Ingawa tunalisikia neno la Mungu, lakini ukombozi na uponyaji ni wa muhimu sana kwa ajili ya maisha yetu.
but deliverance and healing is very important for our life. It's very important.
Ni wa muhimu sana.
That's why Jesus, all the Jews,
Ndio maana Yesu, Wayahudi wote
they followed him because he was healing.
walimfuata kwa sababu alikuwa anaponya, alikuwa anawakomboa watu, alikuwa anawaweka huru.
He was delivering people. He was setting them free. He has the church.
Ana kanisa, alikuwa na kanisa, alikuwa na kanisa.
He has the church. He has the church. So where those people they are coming from?
Wale watu walikuwa wanatoka wapi?
Eh? Where? From the temple.
Wapi? Walikuwa wanatoka mahekaluni.
Right? From the temple. How many pastors were stopping people to go to TB Joshua? How many of them?
Ni wachungaji wangapi waliwazuia washirika kwenda kwa TB Joshua?
It's a preaching in the church.
Wanahubiri makanisani.
It's a preaching of the church.
Ni mhubiri kanisani.
It's a preaching. We are afraid to see the people.
Tunaogopa kuwaona watu
They are going to the witch man.
wanaenda kwa mtu ambaye ni mchawi
They are in that richest, I mean, witches nation.
kwenye lile taifa la wachawi lile.
They are going there.
Wanaenda kule.
And you are saying you are so, so, so.
Na unasema ni hivi na hivi.
People, they are listening.
Watu wanasikiliza.
Already they have their names in their coordinator. Unaongea hapa unamaliza unasikia safari kaondoka enda Nigeria na ulikuwa unamwambia kanisani pale. Sikia mzee wa kanisa mama Gomori yuko wapi? Kaenda Sikoani. Ha, kaenda Sikoani. Ina maana kikao. Na ajiandaa. Kwa nini? Kwa kweli mimi nilikuwa naumwa kwa muda mrefu sana. Na nilienda pale tu nipate kuponywa. Na nimeponywa, niko mzima kabisa. Sasa tulikataza, kwa nini usiende? Ulikataza mimi naumwa, unanikataza nisiende kuponywa. Is it right? Kwanzia sasa tunakutenga. Sawa, nitengeni. Kama nitenga ni mzima, sawa. Praise God. So I'm saying better you can in any circumstance.
Kwenye hali yoyote.
Know one thing.
Fahamu kitu kimoja.
Jesus Christ is the solution of everything.
Yesu Kristo ni suluhisho la kila kitu.
Everything.
Kila kitu.
Anything.
Chochote.
About your disease.
Habari ya magonjwa yako.
About your problem.
Habari ya tatizo lako.
Remove the meaning of religious. So.
Ondoa mambo ya dini.
No. The things about religion cannot take us anywhere.
Mambo ya dini hayatupeleki mahali popote.
Not take us anywhere.
Hayatupeleki mahali popote.
Praise God, hallelujah.
Msifu Mungu, haleluya.
Praise God, hallelujah. Mambo ya dini hayatupeleki mahali nini? Popote. Ndio hata madaktari, unapokuwa umekaa kwa daktari, unafika tu unakaa unaumwa, anakuta upone, unasema unasikia kuna daktari mwingine yupo Aga Khan. Right? Unaweza kashangaa umehudhuria kwa Aga Khan lakini haujapona ugonjwa. Mtu angekwambia, kuna pale Kimara Temboni pale kuna daktari mzuri. Go there. You go because of what?
Kwa sababu gani?
Au kwa sababu daktari alikuwa akihudumia tokea huko si form 1. Hapana, kwa sababu in this time what I have I need to come out from this disease.
kwa wakati nilicho nacho, nahitaji Kutoka kwenye ugonjwa huu.
I need to be healed.
Nahitaji kupona.
Praise God.
Sifu Mungu, haleluya.
Seek him better you can.
Mtafute kadiri uwezavyo.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
Seek him better you can.
Mtafute kadiri uwezavyo.
Keep searching for the solution.
Endelea kutafuta suluhisho.
It's very important.
Ni muhimu sana.
Praise God, hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
It is very, very important.
Ni muhimu, muhimu sana.
Healing, deliverance, breakthrough is very important.
Uponyaji, ukombozi, upenyo ni jambo la muhimu sana.
Jesus Christ is a solution and nothing you can do without Jesus.
Yesu Kristo ni suluhisho lako na hakuna kitu unachoweza kukifanya pasipo Yesu.
Without Jesus, nothing you can do.
Pasipo Yesu hakuna unachoweza kufanya.
Najiponya mwenyewe, najiponya, najiponya. Najiponya. No, you cannot do.
Hauwezi.
I'm healing myself in the name of the devil. How it can be? It cannot be.
Haiwezekani.
Praise hallelujah.
Sifu Mungu, haleluya.
In the name of Jesus Christ, I declare healing right now.
Kwa jina la Yesu Kristo, Tangaza uponyaji sahihi kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' mighty name. You see the result.
Utaona matokeo.
Because the name Jesus carries all the power
Kwa sababu jina la Yesu limebeba nguvu zote
to remove us from any kind of circumstance.
kutuondoa Kwenye hali ya aina yoyote ile.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.